Sangalanga bikali bikali subiranga mumwami mumwami lwayanyola nindibanga yandulitsa mubwiru. Sangalanga bikali bikali subiranga mumwami mumwami lwayanyola nindibanga yandulitsa mubwiru. Shalom shalom, na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Huo ni wimbo wa tenzi katika lugha ya Kiluhya. Huo ni wimbo wa tenzi. Tenzi nasema nafurahi sana, nina furaha kubwa mno. Bwana aliniokoa aliponipata ni mwizi, nimepungukiwa na wema wake, akanijaza wema. Kwa hiyo ninafurahia sana. Haleluya, apewe sifa Yeshua. Mola sai sai sai. Twamshukuru Mungu kwa kila wakati na tunafurahi kwa sababu ya wema wa Mungu kuwa ndani ya maisha yetu. Jiulize wewe ni nani kati ya milioni 50 Kenya Mungu amekuona? Tazama mbingu ilivyotanda kila sehemu, lakini umeonekana tu wewe. Nenda kahubiriwe uje kwangu. Tayari mbingu imekuchagua ikakusukuma kwa mwana wa pekee. Maana mbingu sasa hivi na mjumbe mmoja tu duniani. Usiambiwe kwamba sijui nimetumwa na mbingu, hao ndo wahubiri. Si hata amuoni wahubiri wa uongo wanasema wametumwa na mbingu. Mbingu zao zimewatuma, ambaye ni shetani. Lakini sasa hivi mbingu ya kweli ile ambaye unaijua, aliko yule mwana wa Adamu aliyeteswa na kuuawa, aliko huko. Hiyo mbingu ameshuka mfalme wa huko. Na mfalme ameshuka tu mmoja, ndo mjumbe mmoja peke yake. Sasa kuna mtu anahubiri ukweli pasipo mimi peke yangu. Na hakuna mtu ambaye ana access mbingu, I alone. Hao wengine ni maombi tu mengi yasiyo na tija, yasiyo na maana. Ni kwa sababu wakati mbingu inataka kutenda jambo la ukombozi mkubwa, huwa inazima channel zote zilizowahi kuweko na inawasha mpya. Sasa wanadamu wanakosa kujua hivyo. Ukitaka sasa kuokoka vizuri, mbingu ikifungua channel mpya, usipingane na hiyo channel, ifate. Maana sio kwamba mbingu, kwamba kama we ni mtumishi wa Mungu sasa Mungu atakufunulia kila kitu. Hapana, wakati mwingine huwa nawaficha watumishi wangu mambo yangu. Na huwa nafunua tu mambo yangu kwa mtu ambaye nataka kumtumia. Yohana Mbatizaji alifunuliwa, nenda katengeneze njia. Akatumwa, nenda kaandae njia, tengeneza njia, nyosha mapito, sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Lakini hakufunuliwa Kristo ni nani mpaka anakuja, anatuma mitume wake, nendeni kamuulize, yeye ndiye Kristo. Na alikuwa anaandaa njia kwa ajili yake. Kwa hiyo mbingu huwa haikufunulii. Ni mwana wa Adam peke yake na ni mfalme wa Sayuni peke yake ambaye huwa anajua kila kitu. Haya basi. Sasa nasikia watumishi wengi wanapenda kujiita Eliya. Mimi ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, kama Mwakipesile. Sasa toka nyikani, anatengeneza njia gani ya Bwana mgani anakuja? Ndio maana mataifa, Eliya ndo huyu, pia War ndo huyu alisema yeye ni Eliya. Ya sauti ya mtu aliaye toka nyikani, tengeneza njia ya Bwana. Mungemuuliza Mungu, huyu Bwana ni nani na atakuja siku gani na atakujaje? Wakati ninyi mnatengeneza, sijui tunatengeneza watu kwa sababu ya unyakuo. Mungu alitaka muandae njia kwa sababu ya yeye kurudi kuishi katikati ya mataifa kama mwanadamu. Lakini ninyi kwa sababu ya kurupuka, yani mwanadamu akiambiwa tu neno moja na Mungu, alafu ana assume zingine kwamba anajua tu atatenda tu. Aori kwanza angejulishwa ukweli sana, angeambiwa andaa, Kristo atakuja kuishi katikati ya wanadamu. Ama alifichwa. Ni mapenzi ya mbinguni. Kwa hiyo jua Katika utumishi wako umeitwa kufanya nini? Hata utumishi siku hizi umekoma, umekoma, tusidanganyane. Nani anayeenda mbinguni? Ndo huyu. Sikieni Isaya 33 mstari wa 13. Sikieni enyi mlio mbali niliyoyatenda, na ninyi mlio karibu kirini uwezo wa Mungu. Yaani tuwe watu wa kukiri uwezo wa Mungu. Mungu uwezo wake, mamlaka yake na ishara zake. Alafu wenye dhambi walio katika Sayuni wanaogopa, tetemeko imewashika wasiomcha Mungu. Sasa hivi ndo nyakati hata mwenye dhambi anajua siku za mwisho zimefika, na tetemeko linawashika wanadamu kwa sababu hawajui kesho yao itakuwaje. Kitambo ilikuwa unaambiwa "What is your dream?" Sasa hata mzazi hana nafasi ya kuuliza mtoto "What is your dream?" kwa sababu hajui hata mtoto mwenyewe atakuja aweje. Ajui hata kama huyo mtoto atakuja kusoma akamaliza, kama dunia iko tu hivi. Yaani wanadamu wamekaa, wenye dhambi wamekaa kwa kuogopa. Kwa hiyo kama unaogopa wachawi, inamaanisha wewe ni mwenye dhambi, kwa sababu wenye dhambi wanaogopa. Mchawi ni dhambi, kwa sababu mtu yeyote atendaye machukizo, atendaye dhambi ni mchawi. Yes, ekaitai. Sisi tunakaa kwa ujasiri tukijua kwamba japo mwisho wetu umefika wa kuondoka duniani, nitaondoka kwenye heshima kubwa ya Mungu. Hata kama nitauawa, nitupwe kando ya barabara, lakini mbinguni nimeheshimika sana na nimeingia. Hivyo ndo roho zenyu zinafaa zikuwe. Yaani huogopi chochote, yaani chochote chochote cha dunia hii kisikutishe. Kaa kwenye maisha ya uungu, utaona wema. Wanaogopa tetemeko limewashika wasiomcha Mungu. Kumcha Mungu ni nini? Ni wasioishi maisha ya Mungu. Wale wanaoishi dhambi, wasioishi maisha ya Mungu. Haijasema kwamba wasioenda kanisani ndio wameshikwa na tetemeko, wasiomcha Mungu kwa haki na kweli. Sasa hivi tegemeo la mtu limebaki kuwa ni Mungu. Sasa kama huyo Mungu ajitokezi, inakuwa ni matatizo makubwa sana, ala kupunguza moyo ya kuamini wasiomcha Mungu. Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao? Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto uteketezao milele? Nani anaweza kuishi na Mungu kama hamchi Mungu? Maana Mungu ukikosa kuwa mtakatifu lazima atakuangamiza, kwa sababu anauchukia uovu na anachukia dhambi. Kwa sababu mwenye dhambi akiwa karibu yako, aidha atakutenda madhara. Ndio maana sio vizuri tena kushirikiana na wenye dhambi. Jitenge nao, wacha wakuite kwamba unajifanya, jitenge nao. Asiye wa Mungu hata kupeleka kwa Mungu, maana mtakuwa kama ufalme mbili zimekaa pamoja, zitadiscuss nini? Mungu na shetani wanakaa pamoja, watazungumza nini? Na ndo wewe na wenye dhambi, wewe una Mungu, wenye dhambi unaenda kukaa vijiweni. Kweli unajitendea haki na kweli unajipenda? Hapana. Nyosha mapito yako. Nani anaweza kukaa na Mungu? Biblia yenyewe inatujibu, inatuuliza swali. Mimi nakuuliza, unaweza ukafanya aje ili ukae na Mungu pamoja? Maana kukaa na Mungu ndio kwenda mbinguni. Yaani utafanya nini ndio uende mbinguni? Na ni nani anaenda katika ufalme wa mbinguni? Hiyo ndio kukaa na Mungu. Nani? Mesegleri yaseri vesaya. Nani anayeenda katika ufalme wa Mungu? Ama utafanyaje ili uweze kukaa katika ufalme wa Mungu? Maandiko yanasema ni yeye atendaye kwa haki, anenaye maneno ya adili. Ni yeye atendaye kwa haki na anayenena maneno ya adili. Adili ni nini? Ni yeye, maneno ya mtu ndiyo matendo yake. Ndiyo maana Mungu akiumba ulisikia na kuwepo na jua, jua likakuwepo. Ina maana maneno yake ndo matendo yake. Ananena, yani the spirit of God speaks expressingly. Hiyo ndo kwa kizungu inasema speaks expressingly. Yani anaongea akitenda na kuweko na jua na tayari anaumba jua. Sasa wewe anenaye maneno ya adili, yaani ni yeye atendaye haki. Haki ni nini? Haki ni kibali na uhalali wa kurithi ufalme wa mbinguni. Haki ni kila tendo linalokupa kibali na haki, kibali na uhalali wa kuirithi mbingu takatifu. Yaani haki ni utakatifu. Utakatifu ni nini? Ni kila matendo yaliyo kwenye maandiko matakatifu, haswa Agano Jipya. Haswa Agano Jipya. Kwa nini sisemi la kale? La kale ni fumbo, utaelewa vibaya. Haswa Agano Jipya. Na haya maandiko hutaelewa mpaka nikuambukize, mpaka nikujae. Ndio maana jambo la kwanza ni kutafuta nguvu za Roho Mtakatifu, sio kuanza kuchunguza chunguza Biblia kama theology. Maandiko yanasema ninyi mnachunguza chunguza, Yohana 3:39. Ninyi mnachunguza chunguza maandiko mkidhani yana uzima ndani yake, na mnakataa kuja kwangu mimi niwapae huo uzima wa milele. Ni hivyo. Huwezi kuja hapa useme naenda kusoma Biblia, huyo ananidanganya, alafu uone uzima wa mbinguni. You are lying to yourself. Unajidanganya vikubwa sana, vibaya sana. More glory, say Christ. Lazima maandiko unayoyasoma yoyote yawe yanakuelekeza kwa Mwokozi, kwa Kristo, na utapata kukombolewa. Ni yeye atendaye kwa haki, anenaye maneno ya adili. Kinywa chako kisilaani, bali kibariki. Kinywa chako kisinene usherati, bali kikemee usherati. Kinywa chako kisinene chuki, bali kinene upendo. Kinywa chako kisishiriki masengenyo, bali kijitenge na masengenyo. Kinywa chako kisimdharau mtu, bali afadhali kikanyamaza ama kikautukuza ukweli na kupinga uongo. Nasema kwamba ni yeye atendaye kwa haki, anenaye maneno ya adili. Ni yeye anayedharau faida ipatikanayo kwa dhuluma. Mtu ambaye anaenda katika ufalme wa Mungu ni mtu ambaye anadharau kupata mali isiyo ya haki. Anadharau kusumbuka akizunguka kupata vitu visivyo vya haki. Na ni mtu ambaye anapenda haki, yani apate riziki ya haki. Ni mtu ambaye hatamuonea mwenzake. Usiwaonee wanyonge wala usiwatendee dharau wenzako. Umuheshimu tajiri na fukara. Umuheshimu kipofu na anayeona. Umuheshimu bubu na yule anayeongea. Muheshimu mdogo kwa mkubwa. Neno la Mungu likae kifuani mwako, utapata kubarikiwa. Nawe yatafakari maandiko matakatifu kila sehemu. Wakikushawishi mwanangu, usiwafuate. Achana na wenye dhambi, wapite njia yao, wewe pita njia yako. Hakuna siku nuru itafurahia giza, na hakuna siku giza litafurahia nuru. Kwa kuwa mimi ni nuru, kila yeye apendaye nuru atakuja palipo na nuru, na kila yeye achukiaye nuru hatakuja kwangu. Maana mimi si giza, kwa hiyo matendo ya giza yaniogopa mimi. Maana vyote vimetiishwa chini yangu, giza na nuru vipo chini yangu, nami nawapa nuru wale wana wa nuru. Mwana wa nuru atamfurahia Yeshua Mwokozi wake, bali mwana asiye wa nuru atachukizwa na maneno ya Yeshua. Naye yeye anionaye mimi nimekufuru, basi yeye ndiye amekufuru. Kwa kuwa kufuru ni kukosa kumwamini Yeshua na utakatifu wake. Maana kama utakatifu wako ungekusaidia ungekuwa mbali sana. Lakini kwa sababu hukukusaidia, maana wewe ni mtakatifu fake. Nia anadharau kunayo kwa dhuluma. Akung'utaye mikono yake asipokee rushwa. Azibaye Masikio yake asisikie habari za damu, afumbaye macho yake asitazame uovu. Yaani mtu ambaye anaenda mbinguni ni mtu ambaye macho yake yanatazama tu utakatifu. Yaani macho yako yanatazama tu muhubiri wa kweli peke yake. Hutazami nabii wa uongo. Macho yako sio ya dharau. Macho yako hayatamani vitu vichafu. Macho yako yanatazama na kutamani vitu vitakatifu. Macho yako muda mwingi unasoma Biblia ama kutazama mahubiri yangu. Basi muda mwingi wa macho yako ni kuyafumba na kuomba. Muda mwingi wa macho yako yaani macho yako yasiwe ya dhambi wala yasishiriki dhambi, bali afadhali usione dhambi. Jicho likikukosea, afadhali uling'oe jicho hilo, ili wewe afadhali uingie chongo kwa Baba kuliko kwenda jehanamu na macho yote mawili. Sikio likikosesha likate, likate, yani maana masikio yako yasisikilize dhambi na uovu, bali ng'ang'ana sana usikilize tu utakatifu. Ng'ang'ana sana, yani utang'ang'anaje? Hakikisha kama haupo kazini, upo unafanya kitu kinachohusika na Mungu. Hakikisha kabla ujenda kazini unafanya kitu kinachohusika na Mungu. Hakikisha ukitoka kazini unafanya kitu kinachohusika na Mungu. Hakikisha muda wako ambao uko free, hakikisha una Mungu. Na hata kazini fanya ukitafakari wema wa Mungu. Yaani kuwa tu katika Mungu awe ni kitu ambacho ndo maisha, ndo kupumua kwako, ndo kutazama kwako, ndo kusikiliza kwako. Akili yako imejaa tu na Mungu. Huyo ndo mtu anaenda mbinguni. Lakini akili ikiwa imejaa na vitu vingine huendi. Haleluya. Na masikio isiyosikiza habari za damu. Nyimbo za kidunia ni habari za damu. Masengenyo ni habari za damu. Nabii wa uongo ni habari za damu. Mahubiri yao ni habari za damu. Kusikiliza siasa, kuwa mshabiki wa siasa ni habari za damu. Kila kitu ambacho sio cha Mungu ni habari ya damu kwenye masikio yako. Yaani ni damu ya upotovu, njia za uovu, njia za uchafu. Maneno mengine ndo haya. Nasema kwamba huyu ndiye atakaye kaa juu, majabali ni ngome yake, atapewa chakula chake, maji yake hayatakoma. Yaani huyu ndo mtu ambaye ataurithi ufalme wa mbinguni kwenye nchi ya ahadi, ambayo maji ni mazuri hayakomi, chakula kipo, hamna maskini, tajiri hayupo, wote tuna faida, tunakula na kunywa. Mbinguni kuna kula na kunywa. Alafu sisi wote tuko sawa, hakuna yatima huko, hakuna mjane, hakuna serikali, hakuna nini na nini, hakuna serikali chafu za dunia, ushuru chafu ya dunia, hakuna mambo maovu, hakuna kuoneana, hakuna uchawi, hakuna nini. Yaani ni nchi ya ahadi, nchi tamu, nchi ya agano, nchi nzuri, nchi nzuri kabisa kuliko chochote, nchi ambayo ni furaha ya wengi. Yaani raia wa mbinguni wanatabasamu kila sekunde, kwa kuwa tabasamu tu haliishi. Wema wa Mungu unazidi vizazi na vizazi. Kila siku Mungu anazidi kudhihirisha utukufu wake, unazidi kuonekana kabisa Sayuni. Yaani kila siku utukufu wa Sayuni unazidi kuwa mkubwa sana. Na Mungu anawatenda wema wale wa Sayuni wote. Lakini jehanamu ni vilio, unalia miaka na miaka, vizazi na vizazi, sauti inararuka. Yaani unalia, unalia, macho yanakuwa meupe, umeteswa, umelia, umelia, umeshindwa, shimo la kuzimu, bado hujatupwa kwenye bahari ya moto. Wewe jichunge sana usikose mbinguni, maana mateso hayaelezeki. Hata afadhali Sayuni inaelezeka.
Jehanamu haielezeki. Kwa dhambi ulizozitenda ndo utateswa kwenye mfumo wa dhambi zako. Yes, God. Inazidi kusema kwamba macho yako, haya nisikilize ujumbe wako huu. Macho yako yatamuona mfalme katika uzuri wake, yataona nchi iliyoenea sana. Macho yako yatamuona Mungu hivi. Macho yako yatamuona Mungu hivi, naye Mungu ni mwana wa Adamu. Ndio maana imempasa afe kwanza, atimize unabii, auawe Marekani kwanza. Akiondoka kutoka Marekani aende na atajigeuza awe sasa kwenye uzuri wake na urembo wa mbinguni. Ana nywele ndefu amezibana kwa banio jekundu, uso wa kutabasamu, mweupe kama nini. Ana nywele ndefu, macho yake ya kupendeza, yaani ni mrembo kama bilauri. Ana mavazi meupe, amejifunga mkanda mwekundu kupita hivi. Maandikwa mfalme wa falme na Bwana wa mabwana. Lazima Mungu aende avae huo uzuri na unyakoo unatokea vup, mnakutana na yeye tena. Tutaonana tena pale langoni, ndipo utamjua ukimuona uso kwa uso. Sasa mna furaha ninyi mlioniona katika mwili, maana tena tutaonana katika roho, kwa wale watendao matendo matakatifu na wale watendao utukufu wa Mungu wataniona tena nikiwa nimevaa sasa utukufu wangu ule ambao niliuvua, nitauvaa, nami nitakaa katika kiti cha enzi na uzuri wangu. More glory raia sakat. Nasema yaliyonenwa, na utaiona Sayuni, Yerusalemu, urembo wake. Tutaimba hosana tukizunguka kiti cha enzi na masarafi na makerubi. Sauti kubwa inalia, ameinuliwa Mungu aketie mahali patakatifu. Wokovu na yeye, tumeshika matawi ya mitende kwenye mikono yetu. Ndo tunasifu, tunasifu, tunasifu. Meria ya sekerebota masia hayawezi kuelezeka. Ndipo Masihi na Mungu watatawala, watakaa kwenye kiti cha enzi, mwana kondoo na Baba ndani ya mwana kondoo. Haleluya! Nao watakaa kwenye kiti cha enzi, nao watahubiri habari njema, maana huko hakuna dhambi, ni kuenjoy na kuenjoy. Lakini wenye sehemu nyingine, aibu imekushika. Kwanza kwenye moto wa milele wa unaingia uchi. Usidhani mtu jehanamu ana nguo, wote wako uchi na mateso, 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 mateso yasiyo na mwisho. Nasema kwamba moyo wako utatafakari hofu ile. Yuko wapi yeye aliyehesabu? Yuko wapi yeye aliyeupima ushuru? Yuko wapi yeye aliyeupima ushuru, aliyeihesabu minara? Yaani utajiuliza, wapo wapi matajiri? Wapo wapi waliotoza ushuru? Wapo wapi ndugu zetu waliokuwa duniani? Walitengwa wakatupwa jehanamu. Utajiuliza, tulikuwa duniani, tumepata nchi nzuri, ndugu zetu wangeona nchi hii wangefurahi, lakini wamefanya nini? Wametengwa, wanakaa shimoni mpaka walipe adhabu ya mateso yao, mpaka wamalize kulipa madeni ya dhambi zao. Waliambiwa uokovu wakapuza, watateswa milele. Angalia, hutawaona watu wale wakali, watu wa maneno magumu usiyoyaweza kuyafahamu, wenye lugha ya kigeni usiyoweza kuelewa nayo. Yaani wale watu watendao matendo mageni kwa mtu mtakatifu ni dhambi. Dhambi ni matendo mageni. Dhambi ni maneno ambayo hauwezi ukaelewa kama wewe ni mtakatifu.
Yaani masikio yanakuwa masafi, uelewi dhambi. Ndio maana mimi wimbo wa kidunia ukiimba nasikia ni kama ni kelele tu, kwa sababu masikio matakatifu hayaelewi dhambi. Ni kweli, ni kitu literal, ni kitu literal, ni kitu ambacho ni uhalisia. Ukiokoka sana kindani, hata ukisikia, yani hata ukipita kwenye naitwaje Sodoma na Gomora, ndo miji ya siku hizi, ukipita ndo wameweka nyimbo za kidunia, utasikia ni kama kelele tu, hata haiendi mahali, kwa sababu umeyaishi maisha ya Mungu. Nasema kwamba usioweza, utaona watu, mtu mkali ni mtu mwenye kujipenda, kujisifu, ni mtu mwenye kupenda kuzungumzia wenzake vibaya. Mtu mkali ni mtu anayejiona yeye ndio kusema, mtu anayejiona yeye ndio bora sana kumliko mwenzake. Ni mtu ambaye anapenda kusifiwa kwamba huyu naye, huyu naye. Ni mtu ambaye yupo kanisani anapenda kusifiwa yeye ndiye anaomba sana. Anapenda kusifiwa kwamba yeye ndiye ana worship sana. Anapenda kusifiwa kwamba yeye ndiye anapiga kinanda sana. Anapenda kusifiwa kwamba yeye ako karibu na mchungaji sana. Hao ndio wakali ambao hawataonekana katika ufalme wa mbinguni. Kuonekana ni yule mhubiri ambaye yeye anataka asifiwe kwamba ni mhubiri mwenye misimamo kweli, anakemea serikali na dhambi zake. Anataka atazamwe ni mhubiri. Ni mhubiri mkali, ni mhubiri mwenye vipawa vingi sana, ni mhubiri mwenye ofisi zote za kiroho, ni mhubiri sijui aina gani. Hao ndo watu ambao hautawaona Yerusalemu. Wale wanaosema Yesu ni Bwana wakipinga Yeshua hawawezi onekana Yerusalemu. Wale ambao wanajiona ni maarufu, wanajulikana sana, ni waimbaji wazuri sana wa nyimbo za Injili, wale wanaovaa mavazi ya kidunia, wanaotumia vinyasa, wanaovaa vinyasa, wale akina Pascal Cassian, wale wenye kuvaa miwani na kuvaa kwa mavazi ya kidunia, hao wasanii wa ulimwengu hao, ninyi hamtawaona Sayuni. Hao wote ambao wanawaimbia nyimbo za mafanikio kwamba utabarikiwa, wale wote wanaoimba nyimbo za kidunia, nyimbo mbaya, tazama na waambieni, hakika hamtawaona katika ufalme wangu. Wale wahubiri wote ambao unadhani ndo wapo kwenye msitari wa kweli, lakini kila apingaye Yeshua hawezi akarithi ufalme wa Yeshua. Kama huyo mhubiri ana ufalme wake, basi yeye mwenyewe awaandae na wapeleke kwake, lakini akatae injili yangu hanistahili mimi. Maana hii injili na hubiri sio kwamba mimi ndo wa kwanza, paka yule aliyesulubiwa alihubiri injili hii. Kwa hiyo msijidanganye kwamba nini. Ningekuwa nimekuja na Biblia yangu, nasema kwamba niko na Biblia ambayo inaitwa African Bible. Hey, African Bible ama Yeshua Bible. Niko na natumia ile Biblia ulio nayo. Ndo hii. Ndo hiyo Biblia umeiona, Biblia takatifu. Ndo naitumia kuhubiri maneno yale yale aliyoyahubiri, ndo nayahubiri na yafafanua vizuri. Kwa hiyo upinganaye, unipingaye umesha mpinga, na tena hujawahi kumjua, bali ni msaliti wake. Ulimsaliti akasulubiwa na kuuawa. Ewe Farisayo, upingaye wema wa Mungu, huwezi ukaona aina hiyo ya watu kwenye ufalme ule. Waingiao ni wapole, wanyenyekevu wa moyo, wasiofata anasa za dunia, walio tayari kupoteza nafsi zao kwa ajili ya Mungu wao, walio tayari kuteseka kwa ajili ya Mungu, walio tayari kusimama na Mungu wao, walio tayari kuishi maisha matakatifu, ndio watakaoirithi. Bali waongo, wazinzi na kila atendaye machukizo hawezi akaurithi ufalme wa mbinguni. Katika mji ule akitaingia kichafu, kinajisi na kiovu. Kila atendaye machukizo, kila atendaye uovu hawezi akaurithi. Hailingani na kanisa la waumini ngapi, Hailingani amehubiri injili kwenye miaka ni karibu miaka 50. Kila asiye tenda utakatifu sio wa Mungu. Haijalishi ni mzee. Kila mwenye uovu hatarithi mji mtakatifu. Hailingani sijua analala na Biblia kifuani, kama hajajawa na Roho wa Mungu kunena kwa lugha, hata we mhubiri amehubiri miaka ngapi, hana Mungu. Kama hajajua ubatizo wa maji mengi ni dhambi, ubatizo ni wa maji na Roho Mtakatifu, wa maji katika neno. Ukiwahubiria watu neno wanaokoka, wanajawa na Roho Mtakatifu, basi huyo si wa Mungu, maana hakunyenyekea. Kama Mackenzie ambaye ni mnasema ni devil worshiper, nabii wa uongo, yeye alijua hicho kwa sababu yeye ni wa Mungu. Alijua ubatizo ni wa neno na Roho Mtakatifu. Lakini ninyi mnaojiita wahubiri, tumesoma theology, tumesoma wahubiri, oh, tumehubiri miaka 50, tumehubiri miaka 40. Mungu ajali. Kwanza rohoni hakuna miaka. Mungu anakuona ni kama umehubiri siku moja. Rohoni kuna vizazi, pengine uishi miaka 1000. Ndio utasema ya kwamba umehubiri sana. Mola riekere bosaya raboli kori basaya. Tembeeni katika njia za Mungu. Utafakari ile hofu, unasema angalia Sayuni, mji wa siku kuu zetu. Macho yako yatauona Yerusalemu umekuwa kao la raha, hema isiyotangatanga, hema isiyotangatanga. Vigingi vyake havitang'olewa wala kamba zake hazitakatika. Yaani utaiona Yerusalemu. Kama unanifuatilia na kunisikiliza kimakini, ukabadilika, ukaona tofauti ndani ya maisha yako, wewe utaona Yerusalemu, mji hema ya raha, nyumbani kwa raha. Raha yetu iko huko, mji mtakatifu, mji mwenye furaha. Kingi zake vigingi havitang'olewa. Yaani dunia hii itang'olewa na itatupwa ndani ya moto wa milele wa Jehanamu. Lakini Yerusalemu haitang'olewa. Yerusalemu haitang'olewa. Huko hakuna kukufa, hakuna kuzoeka. Kinachozoeka ni huu mwili wa damu na nyama. Roho ya mtu haizoeki, iko constant. Tutaishi huko milele. Hakuna kuzoeka, hakuna mwanzo wa maisha yetu wala maisha ama mwisho wa maisha yetu. Mwanzo wetu ndio mwisho wetu. Kule kwenye makao ya raha, furaha ya milele. Kila chukizo halipo, bali wema wa Mungu umeijaza Yerusalemu. Haleluya. Apewe sifa Mwokozi. Bali huko Bwana atakuwa pamoja nasi, mwenye adhama, mahali penye mito mipana na vijito, pasipopita mashua na makasia yake, wala hapana merikebu ya vita itakayopita hapo. Haleluya. Bwana atakuwa pamoja nasi. Mwana wa Adamu ataishi pamoja nanyi kwa kutawala. Mungu ndani ya mwana wa Adamu ataishi pamoja nanyi. Mtakuwa na mfalme wenu ambaye ni urembo wa mbinguni na ni bilauri, ni urembo wa mbinguni ambaye ni mwana wa Adamu. Ndio mfalme wa huko na ndio Mungu wa kweli wa pekee atakayetawala ufalme huo. Hakutakuwa na kila kiovu cha dunia hii, yaani mambo ya hapa yatazima, ni ya kitambo kidogo. Mambo ya hapa ni ya kitambo kidogo na yatazima. Haleluya. Nasema kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu, yaani Bwana ndiye mfalme. Yule ambaye ni Mwibrania ni kuhani mkuu, yaani ni kama deputy king, and we have the king. Mtu anapewa thawabu ya kuhubiri kwake kulingana na geographical na kulingana na watu waliowahubiria. Lakini hivi vitu vilipangwa Na vilikuwa kusudi tangu kuwekwa misingi ya dunia. Amen. Glory sailo ilasika. Kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu, Bwana ndiye mfanya sheria wetu, Bwana ndiye mfalme wetu, ndiye atakaye tuokoa. Bwana ndiye atakayeokoa, ndiyo mfalme. Yaani ndiye atakaye, yaani mwokozi wako ndo mfalme wako. Mwokozi wako ndo mfalme wako. Mfalme ni mmoja, na kuna kuhani mkuu na kuna mfalme. Mwokozi wako ndio mfalme wako. Haleluya. Mwokozi, yani Kristo wako ndio mfalme wako. Lakini Sayuni ipo kwa ajili ya wote watakaojitoa, watakaotembea kadiri na mapenzi ya Biblia. Wale watu ambao Biblia itawazaa matendo yao. Kama maisha yako Biblia imekuzalia matendo, basi wewe utaenda mbinguni. Kama maisha yako Biblia inatimia timia, utaenda. Sio kwa wewe kujipa haki. Kuna waumini huko. Baada ya kuwafundisha, mmoja alisema, nilikuwa nadhania mimi ni mtakatifu sana, kumbe sijawahi okoka. Baada ya kumpitisha tu katika maandiko matakatifu vizuri, aliniambia, nilikuwa nadhani mimi ni mtakatifu sana, kumbe sijawahi okoka. Leo ndo nimejua sijawahi okoka. Yaani tangu nianze kufuata Yeshua, tangu nianze kukufuata Bwana na Mwokozi wangu, nimejua sijawahi okoka. Lakini alisema nilikuwa najua mimi ni mtakatifu sana na nampendeza Mungu, kumbe sijawahi okoka hata. Na ndo wengi mpo hivyo. Lakini heri mtu anayejijua kwamba alikuwa hivi na sasa hivi anaona hivi. Huyo ni mtu ambaye Mungu anamuokoa na ataenda mbinguni na atafika kwenye ufalme. Lakini yule ambaye anaona mimi ni mkomavu, mimi nimekomaa kiroho, mimi nimekomaa kiroho, huyo ndio jehanamu, kitakomea huko. Sikujua, nilidhani nimekomaa kiroho, nilidhani nimekomaa. Galatia inasema, sijui Korintho inasema, Ayubu inasema, hii haijalishi. Hata watu, kuna malecturer wamesoma theology, wameshika vitabu vya Biblia vyote, lakini ni walevi, wanabugia pombe. Alafu wewe umeshika ndo unaona umeokoka. Who told you? Who told you? Who said? That is a lie. Hiyo ni uongo. Kuna Waislamu wa kupingana, Waislamu na Wakristo sio wanapingana pingana kuhusu Biblia. Au Waislamu wamesoma Biblia, kuna mashehe wamesoma wamekram Biblia yote, lakini hawajaokoka. Kwa hiyo kuna watu wanachukulia Biblia kama kitabu cha hadithi tamu za Israeli, na kuna watu ambao Biblia ni Roho Mtakatifu kwao. Sasa hiyo ni aina mbili ya watu ambao mmoja ni wa mbinguni, mmoja ni wa jehanamu. Kuna yule ambaye Biblia ni kitabu kitakatifu kwake, na kuna yule ambaye Biblia ni kitabu kizuri cha hadithi kwake. Yaani Biblia ni kama tu kitabu cha hesabu. Inapaswa baada ya kusikiliza mahubiri yangu unaona kuna uwepo unabaki tu pamoja nawe muda wote. Yaani paka ukienda kulala una feel tofauti. Hiyo ndo sasa ndo umeelewa. Kama hujaelewa hiyo clip, kama clip haijakutokea hivyo basi hapana. Inapaswa una feel uwepo tofauti. Yaani una feel kwamba nimejawa na kitu leo, nimepokea kitu leo, nimepokea leo. Mosantarabayandi yasika. Haleluya, pewe sifa Mwokozi. Katika wema wa Mungu jipeni nguvu. Kila aketie ndani ya hema la Mungu wa kweli lazima awe na bidii katika kumtafuta huyo Mungu, na lazima ajipe moyo mkuu na aipite njia nyembamba. Jipe moyo mkuu, wala usiwahi vunjika moyo, wala usiwahi kata tamaa. Wanaokata tamaa ni wenye dhambi, bali jipe moyo mkuu, vumilia yote. Usijibizane wala usiongee na mtu ambaye anakupinga, achana naye. Wala hata usimhubirie mtu injili hii. Injili hii ni kama Mungu ameamua kunihubiria basi.
Akileta mtu nitamhubiria, asipoleta nitasubiri mpaka kwenda mbinguni. Haleluya! Usipishane na waovu, wala siji mtu akiachana na wao. Jipe moyo mkuu. Njia nyembamba iendayo uzimani nayo ni finyu, na ni wachache waipitao. Wale wenye kukata tamaa waipite, wale wasio na bidii waipite, wale wasioishi maisha ya utakatifu hawaipiti, lakini waliotubu makosa yao wanaipita, walio na bidii katika wema wa Mungu wanaipita. Asante sana. Rehema za Bwana ziwe pamoja nanyi, mkapate kubarikiwa. Kila asiye na Roho Mtakatifu, jikane mwenyewe, jitwike imani, dharau vyote vya dunia, nawe Yeshua atakushukia. Nitaingia ndani yako, nitasema pamoja nawe, nami nitakupa furaha na amani ya moyoni, na utapata kustaajabu, maana nguvu zangu zitakuelekeza maisha yako, na utapata kuishi mapenzi yangu katika maandiko yangu matakatifu, kama walivyonena manabii, mitume na watumishi wote wangu niliowatuma kwenu. Mosa Glory Kite. Asanteni sana, mpate kubarikiwa.